Haleluya! Naomba nifundishe tabia ya mzazi na athari kwa mtoto. Nataka nifundishe baadhi ya vitu ambavyo vitakusaidia kama mzazi au mtu ambaye unatarajia kuwa na mtoto au pengine una watoto tayari. Moja ya kosa kubwa la wazazi wengi, wanafikiri tabia ya mtoto inaumbwa kwa maneno, yaani maneno yale ya usifanye hiki, usifanye hiki. Siongelee yale maneno ya uumbaji, okay? Those prophetic words kwamba we mwanangu ni mkuu, we mwanangu unaweza hiki na hiki na hiki. Siongelee, naongelea maneno ya kitabia kwamba unadhani ukimwambia mtoto wako labda usifanye hiki, basi ndo hatafanya. Usiwe na hasira mwanangu, basi ndo. Wazazi wengi wamefeli hapa. Nataka nikwambie mtoto anajifunza kwa matendo zaidi ya maneno yako mzazi. Ikija swala la kujifunza, sio impartation ya mtoto awe nani, sio swala la impartation ya mzazi mtoto awe nani. Naongelea swala la tabia ya mtoto. Mtoto anajifunza kupitia matendo yako zaidi ya maneno yako unayomwambia. Kuna watu wanatamani watoto wao wana tabia nzuri, lakini wao hawana tabia nzuri. Ni jambo la ajabu sana kumkuta mzazi anakunywa konyagi mbele ya mtoto wake, alafu anategemea huyo mtoto akiwa mkubwa akinywa konyagi akimwambia acha aache. Hawezi akaacha ikiwa matendo yako ni yale yale unayomwambia aache. Wazazi wengi hapa wameshindwa. Okay, imagine wewe mke na mme mna ugomvi kila siku. Kuna maneno baba unatamka kwa mke wako, alafu mtoto yuko pale anayasikia. Kuna aina ya matendo anayaona ambayo sio mazuri, alafu nategemea siku moja mtoto umfundishe eti kwa maneno kwamba unaweza ukafanya, usiwe na hivi, usiwe na hasira, wakati kila siku anaona mnapigana. Mtoto afundishwi kwa maneno, japokuwa anaweza kuwa imparted kitu kwa maneno. Mtoto anafundishwa kwa matendo, matendo, matendo ya wazazi, matendo ya eneo ambalo linamzunguka. Ndio maana kuna watoto wamejikuta wanavuta bangi kwa sababu wamekuwa mahali ambapo wanapishana na watu wanavuta bangi. Kuna watoto ambao wamekuwa na tabia za hasira kwa sababu wamezungukwa na watu wenye hasira. Kwa mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Matendo yanaambukiza sana tabia za watoto kuliko maneno. Kwa sababu gani? Ukifuatilia mfano kama Tanzania, jamii nyingi, si ndio, makabila mengi, ukifuatilia vizuri utagundua yana tabia yake ya asili, sawa eh? Na hizi tabia za asili zote nyuma yake ukifuatilia kuna miungu, sawa eh? Yes, kuna miungu. Ndio maana kila kabila lina miungu yake, na hiyo miungu ina tabia hiyo hiyo ambayo watu wanayo. Kwa mfano, ukifuatilia miungu ya Kikurya ina hasira, kwa Wakurya wengi wana hasira. Huwezi ukanielewa kama ufanyagi deliverance. Kama hauna neema ya kuombea watu kufungua, huwezi ukaelewa. Sisi tunakutana na hii miungu. So miungu ina kabila. Ukutana na miungu ya Kikurya, my friend, expect hasira vile vile. Sawa eh? Yaani hasira kama ambavyo hao Wakurya walivyo, ndio na jenyewe litakuja na hasira hivyo. Kwa sababu gani? Uwezo, tabia yako ni sawasawa na Mungu unayempa ibada. Yaani ukizama sana kwenye mfano kwenye Ukristo, ukampenda sana Yesu, ukawa unampa ibada, maisha yako yote unaishi sawasawa na neno lake, utajikuta unaanza kuwa na moyo kama wa Yesu. Unaanza kuwa na huruma, unaanza kuwa na upendo, uchungu, watu wanakusema vibaya lakini kile kitu kinaondoka. Unaanza kutamani kila mtu awe na maisha fulani. Unaacha wivu tena, unaacha mashindano, unatamani kila mtu afanikiwe. Amen. Lakini vile vile kuna watu wanaabudu Mungu anayemjua wao. Wale watu wanavyozidi kuzama wa upande wa pili, wanavyozidi kuzama ndivyo wanavyokuwa watu wa hasira. Hawa ni watu wa visasi. Kama ambavyo Mungu wao yupo, ndivyo na wao wanakuwa hivyo. Kama ambavyo shetani hana kitu kinaitwa msamaha, ndivyo na wao wanavyokuwa. Kwa sababu wanamwabudu shetani na wanafikiri ni Mungu. Kwa unaanza kuona tabia zao sasa zinaanza kuwa kama nani? Kama Mungu wao. Sisi tunaelewana hapa? Nataka nikuambie kitu kimoja. Sawa? Tabia ya mtoto ni matendo ya mzazi, sio maneno. Tabia ya mtoto ni matendo ya mzazi.
Maneno yana play part kwenye asilimia ndogo sana, lakini matendo kwa asilimia kubwa. Huwezi, hiki kitu lazima uelewe. Hiki kitu lazima uelewe. Usipoelewa utaikuta unajiona mzazi bora. Unajua kuna wazazi kazi yao wanajiona ni wazazi bora, wanaharibu watoto. Yaani fahamu zimeshakamatwa na adui, wanalea watoto katika namna ambayo wala hamsaidii. Mtoto huwezi ukamfundisha kwa maneno, fanya hiki wakati ni kinyume na matendo yako, hawezi kuwa. Watoto wanajifunza kupitia matendo yetu. Mzazi akiwa na mihasila muda wote, na mtoto atakuja awe na hivyo. Mzazi akiwa ni mtu wa matusi muda wote, na mtoto atakuwa wa matusi. Hakuna namna unaweza ukakimbia hiki kitu. Kwa kabla hujaanza kuwaza kuwa na mtoto mtumishi, je, wewe unaishi utumishi? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukweli ni huu hapa. Hata kwenye mambo ya ndoa, kabla hujatafuta mwanaume au mwanamke ambaye unadhani anakufaa, lazima kwanza wewe uwe unafaa. Kabla hujataka mtoto fulani mwenye tabia hii, lazima kwanza wewe ushughulike na tabia yako. Utamwambukiza tu. Maandiko yanasema, amen, matendo yana madhara kuliko matendo. Matendo yana madhara kuliko maneno. By the way, na maneno pia mtoto anayasikia. Amen. Lakini ikiwa matendo ni kinyume na maneno anayoyasikia, yale maneno hayawezi yakawa na matokeo. Maneno hayawezi yakamsaidia. Maandiko yanasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Maana yake ni kuna wakati mtoto atasikia mnayoyasema, alafu yale maneno atayatumia sasa. Yale maneno yataharibu tabia yake. Lakini nataka nikwambie, ikiwa mna maneno mazuri alafu matendo yenu hayaendani na maneno, huyu mtoto atakopi matendo zaidi ya maneno. Hili ni jambo la kujifunza kila siku. Unakuta mzazi kila siku anafoka anafoka, mtoto anakenyeka anaanza kuwa hivyo hivyo. Hawafundishwi tu kwa kuambiwa kuambiwa, ikiwa matendo yapo kinyume na unachoambiwa. Wanajifunza zaidi kupitia matendo. Maneno ni asilimia chache sana ya mtoto kujifunza. Hasa mtoto, naongelea mtoto, sio mtu mzima. Ni nini umejifunza hapa? Wewe na mke wako na mume, mnaishije hapo nyumbani? Mnaishi vipi? Maneno mnayoongea ni yapi? Matendo yenu yanaendana na maneno mnayoongea? Kuna watu wako mbele za watoto wanafanya vitu vya ajabu. Mbele ya mtoto haoni aibu, anatamka mambo mabaya. Mbele ya mtoto anasema vitu hiki na hiki. Mbele ya mtoto anasema hiki na hiki. Utajikuta unaongea sana alafu huoni mabadiliko kwa sababu matendo yako ni mabaya. Panda usifanye hiki wakati wewe ndo unafanyaga, mtoto anakuona. Hapo utakuta mzazi unaanza kutumia nguvu nyingi kumuongelesha mtoto. Unaongea kitu kwa unatumia nguvu kumsemesha tu jambo dogo aache. Kwa sababu matendo yako na unachomwambia asifanye ni vitu viwili tofauti. Matendo yako, matendo ya mzazi yanaamua tabia ya mtoto. Mtoto wa Mungu, ukijifunza hili jambo utaelewa namna ya kumlea mtoto. Amen. Lakini pia nilifundisha sasa, lazima usiwe mtu wa negative pale unapoongea na mtoto wako. Hakikisha unaongea vitu positive. Mpe mtihani wa kuprove kwako yale unayomwambia. Amen. Huyu mwanangu na akili sana. Atapambana hakikisha kwamba hafeli kwa sababu anajua unamwamini. Ukishashindwa kumwamini kwa unamsema negative negative, hakuna mahali ataenda. Sasa atakuwa akikumasa, hata mama kweli alisema sina akili, kwa kweli sina akili. Amen. Wengine wazazi wameharibu watoto kwa sababu gani? Wanawalea kwa hisia, kwa miemko. Huwezi ukamlea mtoto wako kwa hisia na miemko, utamharibu tu. Hutaki achapwe, hutaki aguswe. Kuna mwingine hapo ananisikiliza, kuna siku alinitafuta ananiambia, mtoto wangu mimi sitaki alale hosteli. Akanipigia simu nikamwambia, unachotafuta wewe ni kumharibu huyo mtoto. Na pengine unanisikiliza hapa. Hivi kama wengine wanalala hosteli, wewe wako hutaki, unamlea mtoto kama andazi. Utamharibu. Kama apitia hayo mambo kwenye maisha haya, lazima akutane tu na vizingiti. Hutaki alale hosteli eti kwa sababu hosteli sijui oh.
Alale kwenye 6 kwa 6. Unaogopa akilala juu kule kwenye double decker ataanguka chini. Wewe sio mzazi tayari, wewe ni mharibifu. Kisha anza tabia kama hizo na usikataa kubadilika, huyo mtoto utamharibu. Akija kufikisha miaka 30 huyo, utazana na miaka 18. Kitu kidogo tu, mama siwezi, anapiga simu kama mtoto. Huyu akikutana na mitihani midogo tu kwenye maisha yake, ashakata tamaa. Hawa ndo hata akiwa kanisani, akisemwa tu vibaya na mchungaji, ui, ashaacha. Kwa sababu hajazoea kukutana na vizuizi. Ukienda huko hosteli utakutana na watu wanakusema vibaya, kuna muda watakusingizia kitu, watafanya hivi. Lazima mtoto apitie hivyo vitu. Usianze kumlea kama andazi. Na Biblia inasema pia kiboko kidogo lazima achapwe. Kumchapa kawaida. What is the problem? Azao kupiga sasa, kupiga kama unaua. Amen. Na umpige kwa sababu ya msingi. The problem, wazazi wengi wanakosea kitu kimoja. Mtoto wala hajafanya kosa, unampiga, unamharibu huyo mtoto. Hakikisha unavyompiga kuna somo analipata. Yaani maana yake ni kuna kitu amekifanya. Na hicho kitu unajua kabisa hiki kitu akiendelea kukifanya kinaenda kumharibu, ndio unamchapa. Sio umemuita tu. Umemuita amekuja amechelewa kidogo, tayari ushachapa. Kuna vitu ni vya kumuelekeza, kuna vitu vya kumpiga. Ukiendelea kupiga piga tu muda wote, huyo mtoto cha kwanza atatengeneza anaona kama unamuonea, ataanza kutafuta namna ya kujidefend. Kwa sababu hiyo utajenga hasira ndani yake. Piga, tumia ufahamu wako vizuri. Naona unahitaji Roho Mtakatifu. Naona maandiko yanasema Bwana atafundisha watoto wako. Unahitaji ufahamu wa Roho Mtakatifu ili kufundisha watoto wako. Si kila muda ni pa kupiga, si kila muda ni pa kusema usifanye tena. Kuna mahali pa kupiga, kuna mahali pa kufundisha. Mzazi kama hana huu ufahamu, unaharibu mtoto wako vizuri mno. Yaani wewe mwenyewe unamharibu, afu baadaye hao wazazi wanasemaga hatia hasikilizaji ninachomwambia. Hasikilizi ninachomwambia. Sio hasikilizi unachomwambia, ulishamharibu tangu mdogo. Wazazi wengine kanafanya upumbavu hapo, unakaangalia tu, katakuja kakuaibisha mbele za watu. Akiguswa tu na mtu mwingine umemind, umechukia. Unamlea kama yai. Baada ya muda ni matatizo. Mwanaume lakini ana tabia za kike. Kwa sababu alikuwa mtoto wa kiume lakini kalelewa kama mwanamke. Kuna tofauti ya malezi ya mtoto wa kiume na malezi ya mtoto wa kike. Kuna tofauti ya mtoto anayelelewa Uingereza na mtoto anayelelewa Tanzania. Hawa wadada ambao wanapenda penda kuangalia movie za nje washaharibiwa akili. Unataka kumlea mtoto huko Usukumani huko ndani ndani, unataka kumlea kama vile kazaliwa Uingereza. Utaharibu huyo mtoto, utaharibu kweli kweli, kwa sababu mazingira anayoishi sio mazingira ya Uingereza. Huwezi ukamlea sawa sawa na mazingira ya Uingereza wakati anaishi huko Usukumani. Utaharibu huyo mtoto. Amezaliwa huko anaendaga kulima, unamlealea kama andazi. Kama yuko UK ambako hawajui hata jembe. Kwa sababu unaangalia sana tamthilia na movie. Wazazi wengine wameharibu watoto wao kwa sababu ya movie. Yaani anaangalia movie, akuta vitoto fulani vinaruka na anataka naye awe na vitoto hivyo kama vimdoli mdoli fulani. Anaanza hadi kuiga hadi nguo. Hadi nguo tunavaa uchi uchi, anavalisha naye mtoto uchi uchi. Ukianza kumvalisha mtoto uchi uchi akiwa mdogo, hapa ndo ushawahi kusikia mtu anakwambia, yani mimi wasijisikii tu comfortable kuvaa nguo ndefu. Au wengi wameathirika wakiwa watoto. Wengi wa hivyo wameathirika wakiwa watoto. Yaani mzazi alikuwa anamvalisha nguo. Usimuone mtoto eti ukasema ni mtoto, ni mtoto. I'm telling you, vazi ni kitu cha kiroho. Ndio maana ukisoma Biblia utaona amevishwa vazi la wivu, vazi la sifa. Leo anasema vazi la nini? Kuna vazi la shangwe. Kuna joho la wivu. Biblia hiyo inazungumzia hayo mambo. Mavazi ni kitu cha kiroho. Hata kama akajielewi, my friend, kana sense kakivaa. Hujawahi kuona katoto kamezoea kuvaa nguo fupi fupi kanakuja kuvalishwa ndefu, kanatembea kanaona kama linakasumbua hivi. Kanalalamika lalamika. Taratibu taratibu baadaye kanakuwa kaslay queen. Mtoto analelewa sawa sawa na jinsia yake.
Mtoto anaelewa sawasawa na eneo alipo. Ndio maana Roho wa Mungu lazima akuongoze. Usikalili. Unaangalia kwenye movie tamsili, unataka na watoto wako wawe kama vile vimdoli. Utaharibu mtoto. Wengine mtoto wa kiume unamlea lea, mwisho anakuwa shoga. Hapa kisha kuwa shoga ni wa hivyo hivyo. Wazazi wengi wameharibu.